Yes, mambo vipi mtazamaji? Karibu kwenye ukurasa wetu huu wa Top 10 TV. Karibu tuzungumze mazuri mengi ya kimichezo, na moja kati ya jambo zuri ama taarifa njema ni kuhusiana na Simba Sports, mshambuliaji ambaye walimsajili hivi karibuni. Hapo tunamzungumzia Elie Mpanzu amekuonyesha mwendelezo mzuri kiasi ambacho kimewavutia vigogo wengi sana ndani ya klabu ya Simba. Hapa tunamzungumzia kocha Fadlu Davids ambaye ameeleza vitu vingi vizuri kupitia ukurasa wa Instagram na ule wa YouTube wa peji rasmi kabisa ya Simba Sports, akizungumzia kiwango chake mara baada ya hapo jana kucheza mchezo wa kirafiki na klabu ya KMC Football Club ambayo inashiriki ligi kuu ya NBC, ambapo mchezo huu ulitamatika kwa kumalizika kwa sare ya goli 1-1. Na baada ya mchezo huo Simba Sports walifanya kikao jumuishi cha kuonyesha kwamba ni namna gani timu imekuwa na mwendelezo mzuri, na ikumbukwe kulikuwa na mapumziko ya hapa na pale kupisha michuano ile ambayo inaendelea kufuzu AFCON ngazi ya taifa, nikizungumzia timu za taifa, ambapo Tanzania ikumbukwe walikuwa wanamenyana na timu ya taifa ya Ethiopia. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji wengi ndani ya klabu ya Simba waliitwa national team, na ikumbukwe Simba wamepeleka majina matano ndani ya kikosi cha timu ya taifa, na mchezo huo umepigwa hapo jana majira ya asubuhi. Kwa hiyo wachezaji ambao walitumika pale ni wale ambao hawakuitwa katika kwenda kuyatumikia mataifa yao. Na mchezo wa jana Elie Mpanzu alicheza akiwa na jezi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kucheza mechi yoyote ya kimashindano ambayo japo haikuwa rasmi, lakini ilikuwa ni mashindano, kwa maana KMC ni level ya juu kabisa kwenye ulimwengu wa michezo. Hapa tunazungumzia katika ngazi ya vilabu, kwa maana KMC Football Club wanashiriki ligi kuu Tanzania bara ya NBC. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi kubwa na nzuri na kipimo sahihi, na mwalimu Fadlu Davids ameridhishwa na kiwango ambacho amekionyesha Elie Mpanzu, nyota huyu ambaye amesajiliwa kutoka kule AS Vita klabu ya nchini Kongo. Kwa hiyo tusubiri tuone kama ataonyesha makali yake ndani ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Kwa hiyo yako mengi ambayo yanazungumzwa kuhusiana na usajili huu wa Elie Mpanzu. Kuna watu ambao hawaamini juu ya kiwango chake, kwa maana hakushiriki, hakuwa kwenye orodha ya wachezaji wenzake ambao walikuwa katika mwendelezo wa ligi msimu kuelekea mwishoni mwa msimu ulioisha na kabla ya kuanza kwa msimu huu pia, kwa maana kulikuwa kuna sintofahamu kati yake na uongozi. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kilikuwa kinatia wasiwasi ni kuwa na mwendelezo mzuri wa kikosi. Kwa hiyo mwendelezo mzuri wa kipaji chake ndani ya kikosi. Kwa hiyo pengine tusubiri mwalimu atamtumia vipi mchezaji huyu kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa kwa upande wa Simba Sports. Tuone kama je atakliki, isije ikawa kama ilivyokuwa kwa kina Pa Omar Jobe na wengine ambao hawakufanya vizuri ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo ni swala la muda, tusubiri tuone kwamba mambo yatajipa ama tuendelee kusubiri ile Simba ya misimu minne nyuma ambayo ilikuwa na wachezaji wengi wazuri ambao walikuwa wanafanya mazuri makubwa kama jinsi ambavyo wanasimba wanatarajia. Na ikumbukwe Simba Sports hawajachukua ubingwa takriban misimu mitatu mfululizo, ambapo mara zote wamechukua watani zao Young Africans. Kwa hiyo wanahitaji kurudi katika makali yao, na mbaya zaidi katika dabi nne mfululizo wameweza kufungwa kwa vipigo tofauti tofauti, lakini kipigo kikubwa ni kile ambacho kilitokea Tarehe 5 ambapo Simba Sports alipigwa jumla ya mabao 5. Kwa hiyo tusubiri, ni swala la muda. Subscribe, gusa maandishi.